Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Mtu mmoja ameuawa na wengine 24 kujeruhiwa kwa mashambulizi ya makombora ya Urusi huko nchini Ukraine. Imeripotiwa kuwa Urusi iliweza kuanzisha mashambulizi makubwa makombora pamoja na ndege zisizo na rubani huko nchini Ukraine kulenga maeneo mbalimbali ya Ukraine usiku uliokwisha kupita wa Agasti 30 na kusababisha mtu mmoja kuuawa na kuwajeruhi wengine 24, maafisa wameripoti hivyo. Maafisa na vyombo vya habari vya ndani viliripoti ya kwamba mlipuko katika miji mingi nchini Ukraine ikiwa ni pamoja na huko mkoani Zaporizhia, Pavlohrad, Dnipro, Chernihiv, Lutsk na Cherkasy wakati wa shambulio hilo la usiku iliweza kusikika katika maeneo hayo. Jeshi la wanahewa la Ukraine limeripoti ya kwamba makombora mengi ya meli ya Urusi na ya ballistic yaliweza kurushwa katika maeneo ya mstari wa mbele wa kivita. Milipuko mingi iliweza kusikika huko Dnipro majira ya saa 4 na dakika 15 asubuhi kwa saa za huko, huku kukiwa na habari za shambulio la kombora. Jeshi la anga la Ukraine liliweza kuripoti ya kuwa Urusi iliweza kurusha ndege zisizo na rubani takriban 537 za aina ya Shahed na Decoys dhidi ya Ukraine usiku kucha pamoja na makombora manne ya ballistic ya Iskander-M au ya Korea Kaskazini aina ya KN-23 na makombora 37. Vikosi vya Ukraine vilinasa ndege zisizo na rubani 510, makombora sita ya ballistic na makombora 32, huku makombora matano na drones 24 yakipiga katika maeneo saba tofauti, huku pia uchafu ulioanguka pia uliweza kuripotiwa katika maeneo 21. Na huko mkoani Zaporizhia, mashambulio ya makombora na ndege zisizo na rubani za Urusi yaliharibu nyumba 40, majengo 14 ya ghorofa na idadi isiyojulikana ya vifaa vya viwandani. Gavana wa eneo hilo anayefahamika kama Ivan Fedorov amesema hivyo. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa takriban mtu mmoja aliuawa na wengine 24 wakiwemo watoto watatu wamejeruhiwa katika shambulizi hilo. Takribani watu wanane wamelazwa hospitalini akiwemo mvulana wa miaka 10 na msichana wa miaka 16, Fedorov aliongeza hivyo. Na makumi ya ndege ambazo hazikuwa na rubani za Urusi pia zimeripotiwa katika maeneo mengi pamoja na magharibi mwa nchi hiyo ambako Ukrzaliznytsia, mhudumu wa reli ya serikali ya Ukraine, aliripoti ya kwamba shambulizi hilo la usiku liliharibu miundombinu ya reli katika mkoa wa Kiev, yani mji mkuu wa nchi hiyo, na kusababisha ucheleweshaji wa saa kadhaa wa kuondoka kwa treni. Kundi la pili la makombora ya ballistic ya Urusi lilirushwa katika miji ya mashariki mwa Ukraine mwendo wa saa 5 asubuhi kwa saa za huko. Ili kukabiliana na shambulizi hilo, nchi ya Poland pia iliweza kuvamia ndege za kivita za Urusi ili kulinda anga ya nchi hiyo mwendo wa saa 5 asubuhi, huku jeshi la wanahewa la nchi hiyo lilisema kwenye mitandao ya kijamii kuhusu taarifa hii. Kulingana na taratibu zilizowekwa, kamanda uendeshaji wa kikosi cha wanajeshi wa Poland aliwasha vikosi na mali zote zilizopo, jeshi la anga la nchi hiyo lilisema hivyo. Mashambulizi hayo mapya yanakuja siku mbili tu baada ya Urusi kufanya mashambulizi makubwa ya anga katika miji mingi ya Ukraine ikiwa ni pamoja na Kiev. Shambulizi la Agosti 28 katika mji mkuu wa Ukraine lilisababisha watu takriban 25 kuuawa na kujeruhi wengine 63. Urusi pia imekuwa ikiendelea kufanya mashambulizi katika maeneo yaliyokaliwa na raia huko nchini Ukraine, ambako pia maendeleo katika mazungumzo ya amani yamezidi kukwama katika wiki za hivi karibuni. Licha ya juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump kuanzisha mazungumzo ya amani kati ya Kiev na Moscow, matumaini ya mkutano kati ya Rais Volodymyr Zelensky na Rais wa Urusi Vladimir Putin utaendelea kufifia. Agasti 24 mwaka huu, waziri wa mambo ya nje wa Urusi anayefahamika kama Sergei Lavrov alisema Moscow haitakubali saini ya Zelensky kuhusu hati za kisheria zinazoweka masharti ya kukomesha vita vya Moscow, ambapo Zelensky alisema mnamo Agasti 28 ya kwamba uhakikisho wa usalama utawekwa kwenye karatasi wiki ijayo, na akaashiria ya kwamba matumaini ya Kiev ya dhamana Inaegemea nguzo tatu, akiorodhesha kuwa ni kudumisha uimara wa kijeshi wa nchi hiyo ya Ukraine, uhakikisho kutoka kwa washirika wa NATO iwapo mashambulizi mapya yalifanywa na Moscow na matumizi ya mali ya Urusi iliyogandishwa kufadhili ujenzi mpya wa Ukraine. Licha ya mazungumzo kuhusu hakikisho wa usalama kati ya muungano wa wanachama walio tayari, Kremlin, yani Urusi, ilikataa kabisa wazo la wanajeshi wa kulinda amani wa Ulaya huko nchini Ukraine, ikisema nchi hiyo ina mtazamo hasi kwa kutumwa kwa wanajeshi kama hao nchini humo. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea na kututembelea kila siku hapa hapa kufahamu mengi zaidi ambayo tunakufahamisha kutoka kitaifa na kimataifa. Asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi siku ya leo.